Wachezaji na kutupa burudani sisi mashabiki.
Ndio inaitwa burudani nje ndani.
Inaitwa burudani nje ndani. Wao wanatupa burudani kati ya bichi na sisi tunawapa burudani juu ya majukwaa.
Na vipi kwa upande wa suala zima la ununuaji wa tiketi, mnaendelea kuhamasishana nini kama mashabiki? Maana mara nyingi tumezoea tukiona muda kama huu kuelekea mchezo wa hapo kesho unakuta asilimia kubwa ya ununuaji wa tiketi, lakini mpaka sasa hivi tunaona kama zoezi linaenda likisuasua sana.
Linasuasua kwa sababu ni uingiliano, mechi zipo karibu karibu sana. Maana timu imetoka kutoka nje halafu inacheza tena tarehe 15 ambayo ni kesho. Yaani linasuasua kweli, lakini si mbaya, muda bado. Mashabiki wanaendelea kukata tiketi na kesho pia watakuwa wanakata tiketi.
Mnazungumzaje ubora wa wachezaji wenu?
Ubora wa wachezaji wako vizuri, ushindi upo.
Tukiongelea labda ubora wa mchezaji mmoja mmoja, tumtazame Okejepha ambaye tumetazama mara nyingi anachukua nafasi ya Debora Fernandez, lakini tumtazame Fabrice Luamba Ngoma, tumemwona akilimiliki dimba la kati katika michezo hii miwili. Tumtazame pia na Jean Charles Ahoua.
Wachezaji wote wako fresh, wachezaji wote ni wazuri. Sasa hapo ni kocha mwenyewe ataamua anaanza na nani, anaanza na nani, lakini wachezaji wana ubora wa hali ya juu. Yeye ataona mazoezini wanavyofanya mazoezini kule, jinsi mwendelezo wa timu nzima, yeye ataona mpange nani, aanze nani, amwache nani, lakini wachezaji wote wako fresh na wana 100% ya kutupa matokeo mazuri kesho.
Mnaridhika na viwango vyao? Nyinyi kama mashabiki wachezaji wenu wanaridhisha? Nyie kama mashabiki wachezaji wenu pengine wanaridhisha kama vile ambavyo mlitarajia?
Wanaridhisha. Tuna nafasi ya pili kwenye kundi letu, tunaongoza ligi.
Malengo ya timu ni kumaliza na alama 9 katika michezo yote ya nyumbani. Uko nje wanasema labda huenda wakitoa sare, wakipata ushindi pia ni inshallah. Mnaonaje? Ipo nafasi ya kuweza kuchukua alama 9 zote za nyumbani?
Sio 9, malengo ya timu tunamaliza na alama 12.
Tukizungumzia michezo mitatu ya nyumbani.
Ya hizo zinajulikana. Hawatoki. Mkapa hatoki mtu. Hizo 9 ziko za wazi kabisa.
Waarabu wamejiandaa. Waarabu wamejiandaa.
Sisi tumejiandaa.
Walikuja mapema.
Tuna baraa.
Walikuja mapema wakasema wanataka wafahamu vizuri.
Pressure, lazima waje mapema. Lazima waje mapema. Tuna baraa. Suma tuona kwanza sisi mashabiki baraa limeanzia hapa. Mpaka saizi bado na sweat. Nimecheza sana.
Wamecheza sana.
Kwa nacheza namba 9 pale, umeniona?
Wewe umechezea chuo gani leo?
Umesema?
Umechezea chuo gani?
Sisi tulicheza timu yetu, timu yangu ya nyumbani kwetu ya Buza.
Kwa hiyo ndio ulikuwa leo Ateba leo.
Nimetupia magoli haya.
Au ni Dese?
Nimetupia magoli mawili Ateba. Nimetupia magoli haya mawili. Sema sasa wale wamebebwa wametutoa, timu yangu imetolewa mapema sana.
Ateba vipi tena?
Walinipa kadi nyekundu.
Inaonekana ni mkorofi sana.
Sio mkorofi, sijui wale nao walimuonga refari.
Hebu zungumza neno moja kuelekea mechi yenu ya hapo kesho.
Neno moja mimi naomba tu mashabiki tujitokeze kwenye tiketi, tukate tiketi kwa wingi, tukaipa support timu yetu, ushindi upo, tusiwe na pressure, ushindi upo kwa Mkapa hatoki mtu, yani wale tunawashenyenta.
Msemaji amesema mix by Simba. Msemaji amesema ni mix by Simba.
Sema sasa kale ka timu tunachocheza ndio moja wapo ya timu zile zinatoa utamu.
Hawana alama hata moja.
Hawana alama kama utopolo.
Mbona kwenu pia watatoa?
Watatoa.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Hapo.
Anaishi mpaka sasa hivi.
Sawa. Tunaenda kutazama mchezo wenu wa kesho ambapo imebakia muda mfupi kutoka sasa. Mnaenda kucheza dhidi ya Waarabu wa kule Tunisia. Maandalizi yenu nje ya uwanja nyinyi kama mashabiki na mapokeo yenu kuelekea hapo kesho imekaaje?
Kwa upande wa mashabiki, kwa maandalizi nje ya uwanja, sisi tuko vizuri. Kama mnavyoona, tuko hapa viwanja vya Mbagala Zakhem, tunahamasishana, watu wanakata tiketi kwa wingi na imani kesho uwanjani tutajaa.
Unajaza uwanja?
Tutajaza pale. Sisi kwetu kawaida yetu.
Si umeona mpaka sasa hivi tiketi bado hazijatoka zote.
Zinatoka. Zinatoka. Yaani mwenyewe hapa ndipo ni tayari nishaenda kukata. Nimekata 6.
Kuna watu umewakatia. Wana Simba mna upendo.
Sana. Tunapendana sana toka zamani. Ndio maana ubaya ubwela.
Sasa wachezaji wao wamejipanga kuwapa burudani lakini kuwapa alama 3. Nyie mmejipanga vipi?
Sisi tumejipanga kwa sapoti kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho.
Alama 3 mlizopoteza Algeria pengine hazijawapa wasiwasi?
Hapana. Na tuna imani uwanja wa Mkapa tutapata alama 3. Tuwe na alama 6.
Kwa Mkapa hatoki mtu.
Machinjio yale. Yaani pale Kuna kaburi watu washakufa wengi sana pale.
Kwa kesho watu waende na vitu vya kunywa supu sasa.
Yaani kesho watu waende na mokora pale, waende na maji. Umeona, yeye kuna angalia mpira na shushia mokora pale.
Nikajua labda ina mabakuli ya kunywa visusio, mnachinja mtu pale.
Bali kwanza ni mokora. Unajua ukiwa unaangalia mechi, hapo unapiga mokora ya baridi.
Umepiga zako 4 hivi.
8. Ile ndogo 8. Piga zako mokora, angalia mechi. Hamna shida.
Pembeni nashushia na maji ya moto.
Ya. Nakaa pale uwanjani unaangalia mechi, unashushia na maji yako, pembeni una mokora, mambo burudani.
Kipi kitamtoa kwa Mkapa?
Unasema?
Kipi kitamfanya atoke kwa Mkapa?
Wale Waarabu hawezi kutoka.
Yaani wachezaji na kutupa burudani sisi mashabiki.
Kwa ndio inaitwa burudani nje ndani.
Inaitwa burudani nje ndani. Wao wanatupa burudani kati ya bichi na sisi tunawapa burudani juu ya majukwaa.
Na vipi kwa upande wa suala zima la ununuaji wa tiketi, mnaendelea kuhamasishana nini kama mashabiki? Maana mara nyingi tumezoea tukiona muda kama huu kuelekea mchezo wa hapo kesho unakuta asilimia kubwa ya ununuaji wa tiketi, lakini mpaka sasa hivi tunaona kama zoezi linaenda likisuasua sana.
Linasuasua kwa sababu ni uingiliano, mechi zipo karibu karibu sana. Maana timu imetoka kutoka nje halafu inacheza tena tarehe 15 ambayo ni kesho. Yaani linasuasua kweli, lakini si mbaya, muda bado. Mashabiki wanaendelea kukata tiketi na kesho pia watakuwa wanakata tiketi.
Mnazungumzaje ubora wa wachezaji wenu?
Ubora wa wachezaji wako vizuri, ushindi upo.
Tukiongelea labda ubora wa mchezaji mmoja mmoja, tumtazame Okejepha ambaye tumetazama mara nyingi anachukua nafasi ya Debora Fernandez, lakini tumtazame Fabrice Luamba Ngoma, tumemwona akilimiliki dimba la kati katika michezo hii miwili. Tumtazame pia na Jean Charles Ahoua.
Wachezaji wote wako fresh, wachezaji wote ni wazuri. Sasa hapo ni kocha mwenyewe ataamua anaanza na nani, anaanza na nani, lakini wachezaji wana ubora wa hali ya juu. Yeye ataona mazoezini wanavyofanya mazoezini kule, jinsi mwendelezo wa timu nzima, yeye ataona mpange nani, aanze nani, amwache nani, lakini wachezaji wote wako fresh na wana 100% ya kutupa matokeo mazuri kesho.
Mnaridhika na viwango vyao? Nyinyi kama mashabiki wachezaji wenu wanaridhisha? Nyie kama mashabiki wachezaji wenu pengine wanaridhisha kama vile ambavyo mlitarajia?
Wanaridhisha. Wanaridhisha. Tuna nafasi ya pili kwenye kundi letu, tunaongoza ligi.
Malengo ya timu ni kumaliza na alama 9 katika michezo yote ya nyumbani. Uko nje wanasema labda huenda wakitoa sare, wakipata ushindi pia ni inshallah. Mnaonaje? Ipo nafasi ya kuweza kuchukua alama 9 zote za nyumbani?
Sio 9. Malengo ya timu tunamaliza na alama 12.
Tukizungumzia michezo mitatu ya nyumbani.
Ya hizo zinajulikana. Hawatoki. Mkapa hatoki mtu. Hizo 9 ziko za wazi kabisa.
Waarabu wamejiandaa. Waarabu wamejiandaa.
Sisi tumejiandaa.
Walikuja mapema.
Tuna baraa.
Walikuja mapema wakasema wanataka wafahamu vizuri.
Pressure, lazima waje mapema. Lazima waje mapema. Tuna baraa. Tuona kwanza sisi mashabiki baraa limeanzia hapa. Mpaka saizi bado na sweat. Nimecheza sana.
Umecheza sana.
Kwa nacheza namba 9 pale, umeniona?
Wewe umechezea chuo gani leo?
Umesema?
Umechezea chuo gani?
Sisi tulicheza timu yetu, timu yangu ya nyumbani kwetu ya Buza.
Kwa ndio ulikuwa leo Ateba leo.
Nimetupia magoli haya.
Au ni Dese?
Nimetupia magoli mawili Ateba. Nimetupia magoli haya mawili. Sema sasa wale wamebebwa wametutoa, timu yangu imetolewa mapema sana.
Ateba vipi tena?
Walinipa kadi nyekundu.
Inaonekana ni mkorofi sana.
Sio mkorofi, sijui wale nao walimuonga refari.
Hebu zungumza neno moja kuelekea mechi yenu ya hapo kesho.
Neno moja mimi naomba tu mashabiki tujitokeze kwenye tiketi, tukate tiketi kwa wingi, tukaipa support timu yetu, ushindi upo, tusiwe na pressure, ushindi upo kwa Mkapa hatoki mtu, yani wale tunawashenyenta.
Msemaji amesema mix by Simba. Msemaji amesema ni mix by Simba.
Sema sasa kale ka timu tunachocheza ndio moja wapo ya timu zile zinatoa utamu.
Hawana alama hata moja.
Hawana alama kama utopolo.
Mbona kwenu pia watatoa.
Watatoa.
Bwana, shukrani sana.
Asante.